Kushikamana, lakini pia tuzingatie ujumbe wa mwenge ambao umetolewa na umetamkwa hapa, lakini tutambue kwamba sasa tuko kwenye zoezi la kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura kwenye mitaa yetu, vijiji vyetu, ili kupata viongozi walio bora. Nataka nitoe taarifa fupi tu kwamba kwa wilaya yetu ya Ruangwa mpaka jana wananchi 28,000 wamejiandikisha na bado zoezi linaendelea mpaka siku ya tarehe 14. Tunaamini tutakamilisha kwa 100% ya wote wenye sifa ya kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Tukachagua viongozi wachapakazi, tukachague viongozi waadilifu, tukachague viongozi watakaopenda maendeleo na kusukuma maendeleo kwenye maeneo yetu, lakini na nchi nzima kwa ujumla.
Kizuri zaidi, ndugu wananchi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kutiliana mkataba na serikali ya India ambao mkataba huu umegharimu takriban dola za Kimarekani milioni 500 ili kuhakikisha katika miji 28 ya Tanzania bara na visiwani waweze kupata maji safi na salama. Lakini pia kumekuwa na baadhi ya changamoto kwenye sekta hii ya maji, ndugu wananchi. Kwanza, matumizi mabaya ya fedha za serikali. Pili, baadhi ya wakandarasi ambao sio waaminifu wamekuwa wakichukua muda mrefu kuweza kukamilisha miradi hii na wengine wanakamilisha miradi hii chini ya kiwango. Lakini sambamba na hilo, kuna shughuli za kibinadamu ambazo zinafanywa karibu na vyanzo vya maji kama vile ukulima, ufugaji, kujenga karibu na vyanzo vya maji. Ndugu wananchi, tushirikiane kwa pamoja kwa kuacha kufanya shughuli za kibinadamu karibu na vyanzo vya maji ili maji yaendelee kudumu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo, kwa sababu kazi ya kutunza vyanzo vya maji sio kazi ya serikali peke yake, inaanza na mimi na wewe. Mwenge wa Uhuru hoye! Tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaingia katika swala la kikatiba na la demokrasia. Hili sio jingine, ni swala la uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa zinatambulikana kutokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Serikali za mitaa zimekuwa zikifanya kazi muhimu sana katika maeneo yetu. Kwanza, kushajiisha shughuli za maendeleo, lakini pili, kuweza kuhamasisha wananchi kutunza mazingira na kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi katika hali ya salama na amani. Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ndugu wananchi, tunaenda kuchagua viongozi mbalimbali, kwenye viti wa vijiji, wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa viti maalum. Endapo utakuwa na sifa za kuweza kugombea katika uchaguzi, ndugu wananchi, jitokeze kwa wingi. Sifa mojawapo ni raia halali wa Tanzania, uwe na umri usiopungua miaka 21, uwe ni mkazi halali wa eneo husika, uwe na uwezo wa kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili, lakini kama haitoshi, uwe na mali halali ambazo hazijapatikana kwa njia ya uchumi almaarufu fisadi. Hivyo ndugu wananchi, niombe sana tujitokeze kwa wingi kuanzia jana tarehe 8 hadi tarehe 14 kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ili kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi kwenda kuchagua viongozi bora, viongozi waadilifu, waaminifu, wenye hofu na Mungu, viongozi wasiopenda rushwa. Niombe sana ndugu wananchi, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa uchagulie viongozi ambao wana kaliba Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Dr. Magufuli hoye!
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, katika halmashauri ya wilaya ya Ruangwa, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kwa umbali wa kilomita 74.6. Utapita kwenye tarafa mbili, lakini kata zitapita 7 na vijiji 17. Aidha, Mwenge wa Uhuru utapita na kuweka mawe ya msingi katika miradi mitatu. Sambamba na hilo, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, tutapata fursa ya kutembelea mabanda ya UKIMWI, banda la madawa ya kulevya, la malaria na banda la vikundi mbalimbali vya wajasiriamali. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, kwenye hiyo miradi mitatu ina thamani jumla ya bilioni 2 milioni 90 laki 325 992 na senti 72. Kwa mchanganuo wake, serikali kuu imetoa fedha takribani ya bilioni 1.94, lakini wahisani wametoa milioni 150. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019, wananchi wa halmashauri hii ya Ruangwa wapo tayari kupokea na kufanyia kazi ujumbe wa Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 usemao maji ni haki ya kila mtu, Tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Najua jana tumeanza zoezi la uandikishaji, ni fursa ya kipekee kuendelea kuwakumbusha wananchi kujitokeza kujiandikisha. Lengo la ujumbe huu ni kuelimisha, kuhimiza, kusisitiza na kufafanua kwa wananchi umuhimu wa kuwekeza katika miundombinu ya maji, kutunza na kulinda vyanzo vyake vya maji na kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa